Wenyeji wa kijiji cha Sigomere katika eneo bunge la Butula kaunti hiyo wanahofia usalama wao baada ya mzee mmoja kuchimba timbo lenye kina cha futi 30 kwa zaidi ya miaka 50 na kugawanya vyumba kadhaa ndani ya timbo hilo ambalo limefanyika kama pango. Francis Ouma mwenye miaka 74 anasema alianza kuchimba mwaka wa 67 akiwa na umri wa miaka 22, ikiwa ni baada ya kupata agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Geoffrey Nyongesa alitembelea timbo hilo katika kaunti ya Busia na hii hapa taarifa yake.
Unapotazama chumba hiki kwa umbali utadhani ni makazi ya mtu binafsi, lakini ukisongea kijiji cha Sigomere utagundua hii si nyumba ya kawaida. Francis Ouma mwenye umri wa miaka 74 alinielekeza hadi palipo timbo hilo. Ndani ya chumba hiki ni shimo lenye kina kirefu na lenye ngazi ambayo kutumika kuingia na kutoka ndani. Ada yake ni kwamba anapofika ndani ya timbo hili, kwanza kabisa hubadilisha mavazi yake na kuvaa hili jeupe. Kinachofuata ni kuzungumza na Jalali. Ouma alianza kuchimba timbo hili akiwa kijana barubaru miaka ya 60, yani miaka 53 iliyopita, baada ya kile anadai ni kupata agizo kutoka kwa muumba wake. Ndani ya timbo hili kuna vyumba 20 vilivyogawanywa, na mzee Ouma anasema mambo bado, analenga kufikia vyumba 36. Familia ya mzee huyu inashabikia kazi hii.
Kile kilifanya nikachimba hii shimo sio kutani au sio kufikiria, sio kuota. Ni kazi ambayo ililetwa na Mungu. Sio kazi ya kusema ni ya kutaniana au ya kujifuna tu kusema nifanye waonenge ati niko na kazi fulani. Ni kazi ambaye ni Mungu ameisimamia.
Vile aliniambia Mungu ndiye alimtuma, nikasema endelea, hata mimi nitakuwa na wewe pamoja.
Handaki hili huwatia wasiwasi wakazi wa kijiji hiki cha Sigomere, wakihofia kwamba linatumika kama maficho ya wahalifu.
Ni shimo la kutisha au la kuogofya, manake hatujui usiku lipo kwa shughuli gani. Aidha wataalamu wa wizi wanaweza fikia hilo shimo na wakajibanza kule usiku, na mwisho wanatoka kuangamiza maisha ya watu.
Hili shimo tunasikia mara mingi ya kwamba kuna vitu katika hii dunia inaitwa Illuminati. Ng'ombe zinapotea na hauwezi pata, hata kwa dakika kidogo ukifata hauwezi pata. Sasa na ubakaji wa wanawake. Sasa hatujui ya kwamba hili shimo linaweza kuwa linahusika.
Sijaona makosa ile iko ndani, naonanga tu iko vile ilikuja ndio bado iko mpaka saa hii. Sijaona imejifunga na sijaona kitu mbaya ndani. Ingekuwa kitu mbaya iko ndani ndio ningesema saa ingine kitu ile walichimba ya kuweka vitu kama ya mbaya mbaya, na sijawahi kuona.
Sasa wenyeji wa eneo hili wanaitaka serikali kuchunguza haja ya timbo hili na kuondoa hatari iliyopo kwa wenyeji wa kijiji hiki.
Wakati nilianza walikuwa wanafikiria naenda kujiua au naenda kujisika, lakini kwa niaba ya Mungu nilijaribu kuwatuliza, kuambia msifikiri naenda kujiua, mimi nafanya kazi kufuatana na vile Mungu amenipa.
Sababu za kuchimbwa kwa timbo hili ni kitendawili miongoni mwa wakazi, ila kwa Ouma ndoto inatimia. Geoffrey Nyongesa, NTV.